Zao la miraa lina umaarufu mkubwa hapa katika eneo la Meru, sio tu kwa sababu za kiuchumi, lakini kwa kuwa linatumika kwa njia tofauti kwenye jamii.
Ukienda upate msichana unapenda, kabla ufike kwa hiyo mboma lazima utafute mcholo ya miraa nyeusi kama hii. Peleka kwa mzee mwenye boma, unamwambia sasa mimi nataka msichana wako, lakini kabla kama huna miraa huwezi.
Ukienda kwa mzee bila mtu si rika yako, ukimuomba ukisema radhi na yeye lazima umpatie kitundu wa miraa.
Kuwekeza katika ukulima wa miraa ni hatua ya kwanza. Kulinda zao hilo ni hatua ya pili na muhimu, na ndio maana mlinzi huyu anajihami kwa kisu hiki tayari kukabiliana na yeyote anayevuka mpaka.
Hii kisu unajua uzuri yake ni mrefu na inaweza kata wewe, na ikikukata inaweza kata hata mkono kabisa. Sasa wezi wanaogopa sana wakisikia uko na hii kisu kwa shamba na unasunga miraa.
Lakini kuna wale ambao hawaridhiki na aina hiyo ya ulinzi, hivyo basi wao wanawekeza kwenye matambiko ya kitamaduni. Kutana na Robert Kangata, mganga maarufu kwa kazi ya ulinzi wa mashamba ya miraa. Hapa kikosi chake kinaendelea na shughuli ya kuhakikisha kuwa shamba hili halivamiwi na wezi, wakitumia vifaa vyao mbalimbali kuhakikisha kila kitu kishwari. Na kuku huyu anajikuta kwenye shughuli hiyo akifanyiwa mambo ya kushangaza.
Kwanza tunafunga kasi, tunaweka alama. Hiyo alama ni ya kuonyesha kuna danger. Wewe ukiingia na uone danger iko pale, na wewe ujifanye wewe ni mjuaji, uingie kwa ile miraa utanaswa.
Wanaamini kuwa kazi hii yao imewafaidi wengi.
Nimejaribu kufanya hii kazi saa hii niko na 20 years. Na kwa 20 years tumeweza kukamata wezi wengi. Through kazi kama hii tunafanya, ndio unaona Kenya nzima najulikana.
Changamoto kubwa kwa wakulima wa zao hilo kwa sasa sio hata usalama, ni soko ambalo linaonekana kuwaponyoka, hasa baada ya Uingereza kujiunga na mataifa mengine wanachama wa Muungano wa Ulaya kupiga marufuku kuuzwa kwa miraa nchini humo. Hiyo ikiwa mojawapo wa soko kubwa ya zao hilo, ni pigo kubwa kwa uchumi wa eneo hili la Meru.